Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Kadili Sports. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kuna neno subscribe, tunaomba ufanye uungwana wa kubonyeza neno hilo. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi, basi tunafurahi na kushukuru. Lakini pia kwa moyo mkunjufu tunakuomba usiache kulike, kucomment na kushare video zetu kusudi kuweza kuwa wa kwanza kupata video zetu pale zinapokuwa zikitoka. Na leo hii tunaendelea tena na sakata zima la usajili, ambapo tumeshuhudia timu nyingi zimekuwa zikifanya marekebisho katika vikosi vyao na timu nyingi zimekuwa zikisajili watu kulingana na shida zao. Wengine wamesajili watu kwa sababu wakiangalia upande maybe wa ushambulizi una shida. La leo hii Yanga wameamua kuanza usajili wao kwa mara ya kwanza baada ya kutegesha bomu lao kwa muda. Sasa wameamua wafanye usajili kwa kumtangaza mchezaji wa kwanza, na mchezaji huyo ni mshambuliaji kiungo ambaye tunajua kazi yake, na si mwingine ni Mudathir Yahya ambaye tayari sasa ni mwananchi. Na kama wananchi wamefurahi kuona usajili wa Mudathir Yahya, kwa maana ni usajili uliokuwa ukisubiriwa kwa hamu, na leo hii amepatikana. Mimi na wewe tulikuwa tunasubiri kwa hamu kubwa kujua nani ataweza kujiunga na klabu ya Yanga. Hatimaye leo wamemtangaza majira saa 10 kwamba Mudathir Yahya ni mali halisi na halali kabisa kwa timu ya Yanga. Kwa maana hiyo Mudathir Yahya kuanzia sasa na kuendelea kwa msimu atakuwa ni mchezaji atakayekuwa akitumikia timu ya Yanga. Na kwa upande wa mkataba bado hatujajua ni kwa mkataba wa muda gani, lakini muda kadri unavyozidi kwenda tutaweza kujulishana habari kamili kuhusu mkataba wake namna gani ulivyo. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, nishukuru tena na nichukue nafasi hii kukwambia karibu tena na tena katika channel yetu pendwa ya Kadili Sports. Asanteni sana. Next time, bye bye.